Amina rafiki yangu, wacha nikwambie, jana kidogo tu kidogo, yaani jana kidogo kitumbua kiote mchanga. Jana ndugu yangu, si nikawa nilipewa kazi na madam. Kwani nilifanya ile kazi? Yesu, nikaangalia huku na huku na huku na huku, nikakosa hata mtu wa kunitetea. Yesu, nimefanya kazi, nimefanya kazi. Yaani hapa nilipo macho yangu yani yameingia ndani, hata hayaoni vizuri Amina. Sikiliza nikwambie, leo basi ukipika chai, hebu jaribu kunipata ile nzito nzito jamani, nianze nayo kwanza. Unajua ni madam alinitia pressure. Yaani ndugu yangu nilifanya kazi, sijawahi kufanya kazi ya namna ile hata siku moja. Madam ameipitia hajanipa jibu lolote. Sijui umemwona huko, sijui ameenda kumsalimia mdogo wake, mimi hata sielewi. Lakini yani wewe, ye nilisikia kamkojo mara kanapita prr, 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 mara nikaka control, mara si, yani nasikia matako mara anacheza cheza, mara ni yazuie. Yani nakwambia nilipata shida. Ye, niliita wafuasi wote. Yani wakati madam anaongea, mimi huku nanena kwa lugha. Huku mkojo unataka kupita, huku makalio yanacheza. Yani kila kitu yani kilikuwa kimechanganyikiwa. Na bado huo mkojo hujapita sawa sawa. Utapita sawa sawa kwa sababu wewe unapopewa kazi za watu huwa ufanyi. Una kazi tu ya mdomo. Alafu watu wanafikiri kweli umebadilika. Ubadilike wapi wewe? Wewe unaweza kubadilika kweli? Unaweza kubadilika? Ni wapi ambapo umebadilika? Unajua wakati mwingine Amina najiuliza, hii takataka ni ya wapi? Ni mtu gani ambaye unasahihishwa hata mara mbili, mara tatu, mara nne hata huelewi? Hicho kichwa ambapo kilivyokuwa kigumu. Bora hata mimi Amina, unajua wakati mwingine mimi ni mjeuri, lakini nakuwa mjeuri wakati mwingine nakuwa napiga mahesabu. Hapa ni pa kufanya ujeuri ama sio pa kufanya ujeuri. Lakini wewe Zamira, unaenda hata kama yani kichwa kimeshikiliwa na mtu mwingine alafu wewe unatembea kimwili tu ndo kiko hapo kinatembea tembea. Sikiliza nikwambie Zamira, sasa hivi na mimi nina matatizo yangu, nina vitu vyangu kwenye akili yangu, wacha kunisumbua. Kama utaweza kunisaidia kwangu, na mimi nitabeba mzigo wako. Kama huwezi kubeba mzigo wangu, na mimi siwezi kubeba mzigo wako. Umesikia? Nina shida nyingi sana ambazo hata huwezi kunisaidia. Amina, na wewe rafiki yangu, yani umekuwa na serikali, yani tokea uwe jela jela, yani uanze kuitwa huko gerezani, sijui ni shida gani. Kwani Amina, sikiliza nikwambie, unafikiri wanaenda jela wote wana hatia ama wanaenda jela wote wanapenda? Sasa Amina, sikiliza nikwambie, kama ulikuwa hutaki kwenda jela, ni nani ambaye amekwambia umwachie ule mtoto wako aende kule, ukamuue? Si ungemwacha hata na baba yake? Kwa nini ulimleta kule ambapo ulikuwa unakaa? Ungemwacha na baba yake aendelee na maisha yake. Unajua wakati mwingine mimi najieleza, hebu tuende kwanza tukamfukue tuangalie ni kweli alikufa ama hakufa. Unaweza ukakuta hata hakufa, wamekuficha tu. Wanataka kuhangaisha rafiki yangu. Atakuwa amekufa kweli. Sasa angekuwa hajafa, si angekuwa amekuja. Labda huku kichwani kwangu kuna mdudu ambaye anatetemeka. Angalia hii mbukanda iliyokuwa inakula makamasi shule. Angekuwa hajafa wewe unafikiri mimi ningekuwa nahangaika kiasi chote? Mimi ndo ambaye mwenyewe nilimpeleka kule mochwari. Alafu unasema nini? Angekuwa hajafa. Ama ni wewe ndo kizuka umekuja kwa staili ya Lina? Manake na yeye alikuwa na kichwa kibubuta kama cha kwako. Una kichwa kibubuta yani usikii. Nakwambia na kwenye hiyo ofisi utajinyea kama sio kujikojolea, kwa sababu naona wewe hata ubongo wako ushirikiani. Kila kitu kwako yani vimeachana. Nashangaa mama yako wakati anakuzaa alikuwa ananena vitu gani? Wakati wazazi wengine wakati wana mimba wanawaombea watoto wao na kuambia kwamba unapojifungua mtoto awe na hekima na akili timamu. Wewe ukaja huko na akili zimeshtuka. Yani unanishangaza sana. Wacha mimi niende na shughuli zangu. Kijana wangu ninavyojisifia sasa. Lati nimekuza bwana. Hebu mwangalie kijana wangu. Ananiuzia na nini? Ehe, niambie mwanangu, leo umepata wateja wangapi wakati sipo? Umepata wateja wangapi baba wakati nilikuwa nimetoka huko? Ha? Nijivunie mimi sasa Latifa nimekuza. Umewahudumiaje? Umepata shida kwenye mauzo?
Ah, mama, mimi mtu mzima sasa hivi nauza vizuri kabisa. Nimeuza mama, nimeuza kama 200,000 na nimewahudumia vizuri. Nikamwambia na wakati mwingine waje tu watanikuta mimi nitawahudumia vizuri. Na mama, hayo sio ambayo nilitaka nikwambie. Baba alikuja, alifika hapa. Unajua baba anatia huruma mama. Kwani baba ana matatizo gani? Manake kila kitu nikimuuliza ananiambia, "Oh, mimi sipaswi kujua, bado ni mtoto." Kuna kitu kweli mama ambacho mimi sipaswi kujua? Nina miaka 18 sasa mama. Kila kitu natakiwa kujua. Hebu niambie, baba ana matatizo gani? Anaumwa? Ha? Manake mimi nilimfukuza, nikamwambia kama umekuja kumpigia mamangu kelele, sitaki usimame hapo kwa sababu sitokusikiliza. Nilimfukuza kama yeye alivyonifukuza kipindi kile.
Ramadhani, baba yako amekuja. Amekuja kufanya nini? Alafu mwanangu, nilishakwambia haupaswi kugombana na baba yako. Yule ni baba yako mzazi. Hata kama amenikosea mimi, ni mimi na yeye tunajuana mwanangu. Hayo yasikuingie katika akili. Sisi ni wazazi. Na hakuna familia ambayo inaendaga imenyoka Ramadhani. Familia zote huwaga zina matatizo na huwa wanaangalia namna gani ya kuweza kutatua yale matatizo yao. Mwanangu, Kukosana mimi na baba yako kufanya wewe umchukie baba yako. Yule ni baba yako. Najua kuna changamoto ambazo alikuwa anapitia. Na kama baba yako amekwambia kwamba mpaka uwe mtu mzima ndo utaelewa, subiri mwanangu uwe mtu mzima. Miaka 18 haimaanishi kwamba sasa umekuwa mtu mzima. Sema umetoka katika ile stage ya utoto sasa. Umesikia Ramadhani baba? Niambie basi. Promise me kwamba hautomfanyia baba yako kitu chochote kibaya wala kumjibisha vibaya.
Mama, kama hatokujibisha wewe vibaya na mimi sitomjibisha vibaya, na kama hatokupigia kelele sitompigia kelele. Lakini mama, ni vitu gani hivyo ambavyo mnanificha? Maanake nikija kwako wewe unanificha, nikienda kwa yeye akija hapa ananificha. Ni vitu gani hivyo? Na amesema anataka kuzungumza na wewe. Anataka kuzungumza nini mama? Ama mimi niende kama bodyguard wako? Hey, akitaka kukufanyia kitu chochote kibaya, mimi niwepo pale kukukinga, asije akakuumiza mamangu, kwa sababu mimi sitomwacha salama.
Ramadhani, sikiliza nikwambie mwanangu. Baba yako hawezi kunifanyia kitu chochote kibaya. Hawezi kunifanyia kitu chochote kibaya. Wala hata usiwe na shaka. Ramadhani, unajua kabisa mama yako jinsi ninavyokupenda. Na najua namna gani ambavyo unavyonipenda mwanangu. Kwa hiyo upendo huo huo ndio umpende baba yako. Yawezekana kuna kitu anataka kuzungumza. Haya, na bibi yako alisema anataka ukamsalimie. Lini unaenda kumsalimia bibi yako? Lini unaenda? Maanake usije ukaniambia oh una kazi una nini? No. Yule ni bibi yako pia. Unatakiwa uende kumsalimia. Anakuhitaji, amekukumbuka mjukuu wake. Ramadhani mwanangu, ondoa roho ya kuwa na vinyongo. Unapokuwa na vinyongo, unaweka vitu vingi ndani ya moyo wako, utashindwa kuyabeba mwanangu, na mwisho wa siku yatakulemea. Utajikuta ni mzito wa kufanya kila kitu baba.
Mama, nimekuelewa. Basi nitafanya kama ambavyo unataka. Mi sipendi kukukwaza wala sipendi ukasirike. Nitaenda kumwona bibi, nizungumze naye, nijue ni kitu gani ambacho anataka kuniambia, alafu nitarudi, nitakuja kukuambia. Mama, mimi sitaki unyanyasike, sitaki uteseke, sitaki umie. Mimi ni simba, nitakulinda mama. Nakupenda mama yangu.
Nami nakupenda pia mtoto wangu, lakini sitaki ujeuri. Mama unajua kabisa hapendi ujeuri. Anapenda kabisa mtoto wake awe msikivu na mtoto wake awe anajielewa kama ulivyo wewe Ramadhani wangu. Nakupenda baba.
Manyaunyau, unanisogelea nini? Manyaunyau, yaani usinione nimepita. Sikiliza nikwambie, nilishakwambia Lorenzo sio wa kwako na hawezi kuwa wa kwako Manyaunyau. Alafu we Manyaunyau, ujana wako wote ulikuwa wapi? Unataka mimi sasa hivi uanze kunilea? Ungekuwa na pesa basi hata ningelelewa na wewe. Pesa hauna, huna chochote ambacho uko nacho, unavaa tu manyaunyau. Ungevaa basi hata manyau yakawa yanaingiza pesa. Hata hayo manyau yenyewe hayawezi kuingiza pesa. Alafu unategemea nini? Unanifuata hapa nyuma nyuma, unataka nikupe nini? We mama wewe, we mama wewe, hebu kuwa na adabu kidogo, wacha kujitia aibu. Unajua mamangu akigundua kwamba unanitongoza, yaani mamangu akigundua hilo, Manyaunyau, biashara hauna, biashara hauna Manyaunyau. Mwangalie kwanza katilende.
Nikikosa biashara kwa kijana mzuri namna yako, unafikiri mimi najali? Sijali chochote, ninachokutaka ni wewe. Yaani unapendeza namna ambavyo ulivyo. Yaani hizo ndevu zimenivutia, zimenivutia kweli kweli. Unajua mama yako na baba yako, hata mama yako anaonekana mzee kwa baba yako. Ina maana kwamba baba yako alikuwa kijana wakati mama yako akiwa anamtaka. Unajua, sikiliza nikwambie, Lorenzo, ha? Kama lilivyo jina lako tamu kama asali, ndivyo ambavyo mimi nitakavyokutunza. Sikiliza nikwambie, usiogope kwa haya manyau, wala hata usiogope kwa jinsi ambavyo ninavyoonekana. Huu uzee ni shida tu, lakini nikipata pesa, je, nitakuwa kijana. Na sikiliza nikwambie, nina pesa zangu zinakuja, ziko nje. Ha? Nitakugaia zile pesa zote kijana wangu. Nikubali basi, unifichie aibu kidogo.
Yaani we Manyaunyau hata huoni aibu, hauoni aibu kabisa. Yaani unaniambia unanitaka mimi, unanitaka jamani, sijui Lorenzo nikaoge na sabuni aina gani, sijui maji ya bahari hata yatanifaa. Huu si mkosi huu, mkosi kabisa. Yaani natoka kwa kile chuma chuma, sasa hivi nahamia kwa Manyaunyau. Manyaunyau wewe mama, sikiliza nikwambie, hata kuniloga usije ukaniloga, kwa sababu nawajua mama wa design yako. Hilo nyau lo beba hapo kichwani, usikute linanimulika lianze kuniloga. Sitaki, sitaki na sikutaki kabisa, sikutaki. Manyaunyau, kaa mbali na mimi.
Ah, baba, usiseme hivyo, unaniumiza moyo, unaumiza mtima wangu, yaani umeutoboa, ukautoboa kabisa. Unajua siku hizi kwanza nimepata motisha ya kuja kufanya hata hii biashara ya mama yako. Unajua kwa sababu gani? Nakuona kijana wangu hapa unanivutia zaidi, na nikikuangalia naona kama niko mbugani, naangalia wanyama pori wanaovutia, na wewe ni moja ya kivutio changu. Sasa sikiliza nikwambie, nitakapopata hayo mapesa utakuja nyumbani nikuonyeshe mapesa. Alafu sikiliza nikwambie wewe, hawa wasichana ambao unahangaika nao watakuletea maradhi. Mimi sihangaiki, yani mimi ukinipata tu, mimi na wewe tu, mimi na wewe tu, sisi wawili. Unajua kati lady, sijawahi, ngoja nikwambie, sijawahi kukutana na mwanaume yeyote. Yaani mimi kwa namna nyingine ni bikra, bikra. Nimekuibia siri hiyo.
Hey, Lorenzo jamani, nisaidieni, nisaidie. Huyu mama anaongea vitu gani? Bikra uitoe wapi? Uitoe wapi wewe? Wacha maelezo yako ya uongo uongo wewe. Yaani nikukuta wewe kizuka kimsukule mkubwa. Wewe toka bwana, ntolee laana hapa bwana. Toka ntolee laana wewe. Mwangalie katilende. Unataka uniwangie wewe?
Hivi mama, mbona ulimfukuza dada kiasi kile? Alikuwa unamfukuzaje vile? Sasa ataenda wapi? Unajua mama, wewe unaweza ukamsababishia dada matatizo. Unalielewa hilo? Kwamba unaweza ukamsababishia dada matatizo. Kwa sababu unamfukuzaje mtoto wa kike namna ile? Mama ameshakwambia hana mahali pa kwenda, unamuondoa kiasi kile. Erika ataenda wapi mama? Kama kukosea ameshakosea, ndo mtoto wako tena. Mkono ameshaunyea. Mama, unaukata mkono? Mama, hebu fikirie bwana Erika, hebu mrudishe nyumbani. Huku aliko yawezekana anataabika, anakaa wapi sasa? Mama, kwa sababu mi navyojua hata kwa ule bwanake mimi nimeenda nimegonga, nimeuliza Erika yupo, wamenifukuza kama mwizi. Wakaniambia Erika yupo. Mama, Erika yuko wapi? Hivi nyinyi watoto niwaulize tu, huyo Erika ni mtoto mdogo? Unamwona ni mtoto mdogo yule, si mtu mzima eh? Ameota maziwa sasa eh? Amejua sasa hivi anaweza hata kawawekea wanaume wa watu, waume za watu dawa. Ameweza kumnyang'anya mwenzake mume akakaa naye. Unajua hiyo habari mimi nililetewa na nani? Unajua nililetewa na nani? Na kiongozi wangu ha? Wa jumuiya. Sasa hiyo si aibu mnanitia? Mnanitia aibu nikifika huko, nikipita huko barabarani watu wanamuona Danieli ananuka mavi. Yaani naonekana kama nanuka mavi. Naonekana sijalea. Sina malezi mazuri. Alafu nataka kuniambia nikamchukua Erika. Nimpeleke wapi huyo Erika? Nimpeleke wapi huyo Erika? Yule ni mtu mzima. Hajavaa pampas. Hakuna pampas ambayo yuko nayo. Sasa nikamtoe mamikojo ambayo amejikojolea. Eh? Sikiliza nikwambie na wewe Emily, kama na wewe unataka uende, unaweza ukaenda na dada yako. Tena usinipigie kelele. Usinipigie kelele nikakumbuka yale yote ya nyuma ambayo umewahi kufanya. Hapana. Mama, mimi nimekuuliza tu. Mimi sijakwambia mama uyazungumze hayo yote. Mimi nawaza tu dada atakaa wapi? Dada ataishije? Umemfukuza nyumbani. Maisha yake yanaendaje mama? Eh? Sasa si ndo hapo sasa ndo wale unawakutaga wasichana wanajiuza. Mama, ukimkuta mtoto wako anajiuza utafurahi kweli? Najua tumekukosea, wakati mwingine tunakuvunjia heshima, lakini wewe ni mama yetu, unapaswa utusamee mama. Tufikirie mama. Eh? Mfikirie dada Erika. Anaishije mama? Asije hata akajiua. Mama, sisi tuko wawili tu, watoto wako. Tunapokosea tuonyeshe njia mama. Sio kwamba unakata mkono kabisa mtoto akiunyea. Emily, nadhani hujanielewa vizuri mama yako. Nataka Erika dunia imfunze. Nataka Erika dunia imfundishe adabu, kwa sababu amekuwa ni binti ambaye hana adabu. Nimemlea katika malezi mazuri sana. Sasa hivi ananitia aibu. Eh? Unataka mimi nijiue? Unataka mkose mama sasa? Eh? Unataka nijifanyaje? Unataka nijikate kwa sababu ya Erika, kwa tabia zake? Sasa sikiliza nikwambie Emily, sitaki tena kuongeleshwa hayo maneno ya Erika. Kama unataka nimekwambia kumfuata Erika, unaweza na wewe ukachanganya miguu na ukaenda ukafikiri kwamba nitawatafuta. Sitowatafuta.